Karibu sana mheshimiwa katika kipindi cha Jambo Tanzania.
Asante.
Habari za asubuhi. Tuna miaka miwili, tunaelekea miaka miwili ya uongozi wa Rais Dr. John Magufuli. Anabakisha miaka mitatu katika ile miaka mitano aliyowaomba Watanzania, jamani, nipeni kura nikawatumikie. Tathmini ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya tano madarakani, wewe kama mwanasiasa mkongwe, mwenyekiti wa chama cha UDP, ni ipi?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kwamba tumeamka salama na umeniamsha ili tuweze kuzungumza na Watanzania. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba tumepata kiongozi ambaye ana utashi, ana uthubutu wa kujenga Tanzania mpya, Tanzania ambayo ni ya viwanda, Tanzania ambayo ina huduma za jamii za kutosha, Tanzania ambayo watu wake wanaishi salama salimini na kwa amani. Mimi nafikiri hili kwa tathmini yangu, Mheshimiwa Rais ameweza, na labda ameweza kiasi cha watu wengi kujiuliza katika miaka mingine mitatu ambayo
Amesaliwa nayo.
amesaliwa nayo atafanya nini zaidi? Kwa sababu inavyoonekana kuna mambo mengi sana ambayo watu wengi hawakutegemea yangefanyika katika muda mfupi kama huo. Lakini naona kikubwa cha kujifunza hapa, mkiwa na kiongozi ambaye ana maamuzi mtafika mahali. Na kuna mambo mengi ambayo sio kwa kwamba yalikuwa hayajulikani, yalikuwa yanajulikana kwa kila mmoja, lakini huyu rais amethubutu na amechukua hatua. Kwa mfano, kumekuwa na kilio juu ya matumizi ya rasilimali ya nchi hii, madini. Miaka mingi pamekuwa na matume ya kila aina. Jambo haya yamezungumzwa ndani ya bunge, sheria mpya zimetungwa na mambo kama hayo, lakini hatukupata mtu wa kusema kwamba sasa nachukua hatua hii. Mimi nafikiri rais sasa amechukua hatua kwa upande wa madini, ametengeneza sheria mpya na tumeanza kuona kwa kwamba serikali itapata 16% kwa mfano katika madini. Hiyo moja. Kwa upande wa maendeleo, rais amesema kwamba tunakwenda Mwanza, tunataka kufika Mwanza katika muda wa masaa 10 kwa treni mpya. Tayari unaona uamuzi huo umefanyika na tayari mipango na utekelezaji umeanza. Tenda zimetangazwa, watu wako kazini wanafanya kazi. Rais amesema nchi hii haiwezi kuwa nchi ya giza, lazima tuwe na umeme wa kutosha. Unaona tenda zimetangazwa, Stiegler's Gorge itajengwa na mambo kama hayo. Rais amesema watoto wasizuiliwe kwenda shule kwa sababu ya ada. Tukashangaa wote, kumbe tulikuwa tunaacha watoto milioni karibu ambao hawaendi shule kwa sababu ya ada.
Milioni.
Mimi pia hilo jambo nilichokoza tangu miaka mingi kwa kwamba nikiwa mbunge, kwa kwamba mimi nilikuwa naambia wananchi wa Bariadi, mchagueni watoto wenu watasoma mara ya kwanza mpaka
Ukiwa mbunge, kidato cha nne.
kidato cha nne. Hapa pamekuja na rais amefanya hiyo kazi. Kwa hiyo na mifano iko mingi, na natumaini sio lazima niwachoshe wasikilizaji na litania ya vitu vingi ambavyo tumeviona vimeweza kufanyika. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuonyesha hapa ni kwa kwamba uongozi ni uthubutu. Unaamua tunakwenda njia hii na tuende huko. Mimi ninachowaomba Watanzania kwa kwamba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na hii biashara ya kusema kwa kwamba huyu ni wa Chama cha Mapinduzi, huyu wa kitu gani, Rais ametoa mkono, anatuambia nchi hii mimi taiendesha bila kujali itikadi ya chama chochote.
Na ni vyama hivi hivi Mheshimiwa Cheyo ndo ambavyo lazima uwe na chama ndipo ugombee, kwa sababu katiba yetu sasa hivi hairuhusu mtu kugombea bila kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Lakini baada ya kuingia madarakani amekuwa akisisitiza kwamba mimi ni rais wa Watanzania wote, haijalishi ni mwenyekiti wa UDP, haijalishi wewe ni chama gani au chama gani.
Ndio hilo ambayo nataka kusema kwa kwamba mtu akikupa mkono twende pamoja, na tunakoenda ni kwetu wote kwenye maendeleo. Mimi natoa ushauri kwa wenzangu, tumshike mkono Mheshimiwa Rais tuweze tukafika ambako ana ndoto yake ya kutufikisha, ambayo ndizo na ndiyo maana ya demokrasia. Demokrasia ni kwa kwamba mnachagua, tunakuchagua wewe kutufikisha huko kuzuri, na si lazima uchaguliwe na watu wote, lakini demokrasia, wengi wakikuchagua, wengine waliobaki lazima wakubali kuendelea.
Wengi wakikuchagua.
Na tusijitahidi kuwa waigaji wa kuiga kwa kwamba nchi hii lazima pawe na uhuru. Uhuru
Uhuru usiokuwa na mipaka ni fujo.
sawa sawa. Hata mtukufu Mwenyezi Mungu aliumba nchi hii kwa siku 7, kwa siku 6, ya 7 akapumzika.
Sita ya saba akapumzika.
Hivyo hivyo hata kwenye siasa, mwana mheshimiwa, umetukataza mikutano ya hadhara nini, hata wapiga ngoma rafiki zangu Wasukuma kule, wakati wa kilimo hakuna ngoma
Ni shambani.
mishambani. Mheshimiwa Rais ametuambia hapa ni kazi tu. Jamani, hebu sasa tujifanyie utaratibu, na kila nchi lazima ina utaratibu wake. Wazi hatuige utaratibu wa ndugu zetu, sijui jirani zetu. Angalia jirani zetu wanavyohangaishwa na maandamano sasa, mpaka imefika mahali watu hata uchaguzi hawawezi kufanya. Kila mahali lazima mjenge utamaduni wenu. Mwanzoni hata mimi niliposikia kwamba hakuna mikutano ya hadhara nilisema sasa rais nini, lakini baadaye nimekuja kugundua kwamba hata kule kijijini huwezi kuwa na ngoma kwa muda wa mwaka mzima. Sisi Wasukuma Julai tumeshavuna na nini, sawa, lakini baada mvua zikianza ni shambani.
Shambani.
Sasa hivi kikubwa tumfate Mheshimiwa Rais kule anapotufikisha, na uzuri kwamba tunaona anakotupeleka ni mahali pazuri.
Mheshimiwa Cheyo, kuna kikundi hivi, siwezi kusema ni watu wengi, kwa sababu kila kama ulivyosema, kila penye jambo wapo wapingaji, wapo wanaunga mkono. Wanasema rais amebana, amefanyeje? Ili wewe unalitazamaje? Ni kweli amebana ama anahakikisha kwamba kila kilichopo Tanzania kimnufaishe kila Mtanzania?
Unajua tulikuwa tumezoea vibaya, na kuna kutajwa kubana zaidi, kwa kuwa mimi umeniita hapa, mnaniita Bwana Mapesa, nitasema kabana pesa. Lakini yeye mwenyewe jana nilifurahishwa na jibu lake. Akasema, jamani, mimi nimepandisha kwa mfano upande wa afya, bajeti ya afya kutoka bilioni 31
Mpaka 200 na ushei.
mpaka 200 na ushei, na bado kuna hela zingine za wafadhili wetu na zenyewe zinakuja kwenye afya. 80% ya hizo pesa zinakwenda kwenye manunuzi. Kwa hiyo ukiwa na kiwanda pesa utaipata, lakini wewe kama unangoja utengeneze dili zako poti ili watu wasilipe kodi na wewe uweze ukapata, na hizo pesa ndio utupelekee kwenye baa na mambo kama hayo, na ujivune mimi ndio nimepata pesa hizo.
Upate. Anatokea bwana mapesa mwingine asiyekuwa na utaratibu.
Pesa hizo hazipo, lakini pesa za kufanyia kazi zipo. Mheshimiwa Rais anasema tunajenga reli. Reli ile kwa ujumla wake itakuwa ni zaidi ya trilioni 7. Hizo pesa ni manunuzi.
Wewe ukiamua kwa kwamba utakuwa unatengeneza kokoto, utatengeneza pesa. Ukiamua kwamba utakuwa unatengeneza mataaluma, utatengeneza pesa. Kwa hiyo serikali inatengeneza fursa za watu kutengeneza pesa, lakini tulikuwa tumezoea pesa ambazo ni za kona.
Pesa kona kona. Mheshimiwa Cheyo, miaka miwili ya Rais Dr. John Magufuli, Tanzania ya viwanda ndio Tanzania anayoihubiri na kutaka Tanzania tuelekee huko katika uchumi wa kati. Kasi tunayokwenda nayo ama kasi ya serikali ya awamu ya tano inakuridhisha kwamba tutakwenda kutimiza lengo la kuwa Tanzania uchumi wa kati 2025?
Mimi nashauri kitu kimoja. Kujenga viwanda ni kitu kimoja. Mimi nashauri lazima serikali ijitahidi kulinda viwanda vyake, hata hivi vilivyokufa. Unaweza kusema maneno mengi, lakini mojawapo ya kitu kilichoua viwanda vyetu ni kuwa na uhuru wa kuagiza vitu ambavyo serikali kule vinavyotoka vinapewa ruzuku. Kanga ambayo unaweza kuitengeneza kwa shilingi mathalan 20,000 na vitu kama hivyo, watu kule India wanakutengenezea kanga wanaiuza hapa kwa 5,000. Utakufa tu, ndio hali halisi. Kwa hiyo pamoja na hilo, lazima tuwe na sera madhubuti ambayo ya kulinda viwanda vyetu na vitu vingine ambavyo tunaona kwamba vitamaliza viwanda vyetu visiingie, au vikiingia viingie kwa kodi iliyo kubwa, ili ulinde viwanda vya kwako.
Ya kulinda viwanda vyetu. Vya kwako.
Lakini ukiona kusema kweli kuna nguvu kubwa inayowekwa na serikali, na tunaona viwanda vingi sio tu vinafufuliwa, lakini vinaanzishwa. Mimi naona mfano mzuri tu pwani hapa kuna viwanda vingi, kuna viwanda vya ceramics, na nenda pale chini ya pale Mkuranga, angalia biashara inayofanywa. Watu badala ya kwenda China kwenda kununua sahani, sasa wanakuja kununua Mkuranga.
Tanzania Mkuranga.
Na hivi na malighafi tunayo. Kama ni vitu vya udongo, unachohitaji tu ni udongo wenyewe, upo Tanzania. Unahitaji mawe yale yapo Tanzania.
Yapo Tanzania.
Na mtu unashangaa hivi kwetu tulikuwa hatuvioni hivi mpaka watu wanakwenda China kwenda kununua vikombe. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee, na ndio maana natoa wito tusizuie maendeleo. Vyama vya siasa viko pale kuwa chachu, sio vihunzi vya maendeleo. Na mojawapo ya chachu ya maendeleo ni kuwa na nchi yenye amani. Ndio maana mara nyingi mimi nasema jamani, vyama vya siasa tusiwe viwanda vya machafuko. Wewe unakuta mtu anajaribu kuhutubia mkutano wa hadhara, anajivuna kabisa kwamba mimi kazi yangu ni kuchonganisha serikali na wananchi. Wewe mwanasiasa kweli umechaguliwa, kazi yako ni kuchonganisha?
Mheshimiwa Cheyo, tubaki hapo hapo kwenye swala la wanasiasa na majukumu yao. Wapi tumekengeuka hata tunazalisha wanasiasa wa aina hiyo? Wewe ni mwanasiasa mkongwe. Sasa hivi siasa imekuwa ni kama biashara fulani hivi ya kwamba ukisema hovyo wakati mwingine ndio unakuwa mwanasiasa bora.
Hapo ndio tumeenda vibaya. Na kumalizia hiyo sentence yangu mko kwamba ukiwa wewe kazi yako ni mchonganishi, mchonganishi maana yake ni mzushi, mchonganishi maana yake ni mwongo, mchonganishi maana yake ni mtu ambaye anayejaribu kutengeneza chuki. Sasa hili sijui tumejifunza wapi, lakini mimi inanisikitisha kama mwanasiasa wa siku nyingi, na nikiangalia hata enzi za wakati wa Mwalimu, watu waliokuwa bungeni walikuwa Hata shule ilikuwa ni ya mashaka, lakini waliweza kuendesha bunge lenye heshima, waliweza kutunga sheria, waliweza kuzungumza juu ya nchi yao, juu ya maendeleo, na wakiwa wanasikilizana. Leo tuna bunge
Wenye wasomi kabisa wengi.
wenye wasomi, wabunge vijana. Sasa kwa kuiga, tunafikiri kuwa mwanasiasa ni kuwa fundi wa matusi, mpaka mahali unafika kwa kwamba hilo bunge hebu lifunge, usisikilize kinachotokea mle. Sasa mimi hatujachelewa, tujenge utamaduni ambao unahakikisha kwa kwamba bungeni ni mahali pa waheshimiwa, na bungeni ni mahali ambao wanawakilisha Watanzania wa aina yote. Bungeni ni mahali pa kutunga sheria na kuiangalia serikali iweze kaleta maendeleo. Bungeni sio mahali pa kwenda kushindana, leo nimemshughulikia fulani, watu waweze, nimemchafua, nimemmaliza kabisa. Mimi naona utamaduni huo tuuache. Utamaduni huo hautufikishi mahali popote. Utamaduni unaotufaa ni kutengeneza bunge linalofanana na Watanzania. Na Watanzania tunajulikana ni watu wenye upendo. Watanzania tunajulikana ni watu ambao tumetengenezewa na mazingira na utamaduni wa Mwalimu wa kutojali makabila yetu. Uwe Mnyakyusa sikuulizi wewe ni kabila gani. Uwe Msukuma sikuulizi wewe Mwadira au namna gani. Watu waone, je, wenzetu wanachafuliwa nchi yao vipi? Tuangalie. Unaenda mahali unakuta baa hii ni ya kabila hii, wewe wa kabila fulani ukiingia baa hii wanakuona wewe umekuja kuwachungulia. Na tuwe na upendo wa nchi yetu. Unakuta mheshimiwa mbunge anaenda nchi ya nje, anaanza kuisema vibaya nchi yake yeye mwenyewe. Sasa unashangaa huyu ni wa nchi gani? Mimi nimeenda kwenye makongamano mengi ya nchi mbalimbali, na wanakaribishwa watu wa vyama mbalimbali, wanatoka nchi fulani. Hutasikia hata mtu mmoja akisema sisi tuna prime minister A B C D hatufai. Hamna. Akifungua mdomo wake ataisemea nchi yake.
Ni kuisemea mema nchi yake.
Huu ndio uzalendo ambao tunapaswa kuweka kwa vijana wetu, wanasiasa wapya wako pale. Namba 1 ni Tanzania ya kusifiwa. Si lazima msifu kiongozi, lakini nchi yako.
Sifu nchi yake.
Lakini ukianza kusikika unasema nchi hii hata takwimu tunazotoa zote ni feki, unawaambia wafanya biashara, unawaambia wawekezaji wasije katika nchi hii.
Alafu bado unalilia maendeleo ya nchi.
Hapo bado
Mheshimiwa Cheyo, turudi sasa kwenye mada tathmini ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya tano madarakani. Kipi unadhani Rais Dr. John Magufuli akitilie mkazo ili tuweze kuvuka na twende kule katika Tanzania tunayoitamani?
ajenda bado ziko nyingi, na ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Rais anavyoenda pia atapata kipindi cha pili cha kuweza kuendelea, na I think anaweza kupata kipindi anavyo, kwa sababu anaangalia wanyonge, lakini bado ajenda ziko nyingi.
Unamtabiria 2020 ana amina.
Kama unataka niseme ajenda moja ambayo nafikiri bado haijapatiwa majibu, ziko nyingi tu
Si moja hata kama ziko tano, lakini tunasema tukiweka mkazo tukaanza na hili tukafata hili.
ya watu wanyonge. Ugomvi wa ng'ombe na serikali lazima ukome.
Ng'ombe na serikali.
We kila wakati ukifungulia redio, DC fulani amekamata ng'ombe, DC fulani anaondoa ng'ombe sijui kwenye hifadhi, DC fulani sijui amekamata anapiga mnada wa ng'ombe.
Ugomvi huu, ng'ombe wanachotaka ni majani na maji. Tutatue tatizo. Tatizo, je, tunapataje maji ya kutosha kwa ajili ya ng'ombe? Tunatafuta malisho kiasi gani kwa ajili ya ng'ombe? Na ng'ombe ni zao
Kama mbunge mstaafu tunatatuaje tatizo? Tumsaidie rais.
moja wapo. Tuanze kutengeneza masoko ya nyama, viwanda vya nyama. Mimi nilipokuwa mbunge na mwenyekiti wa PAC nilishabikia sana kiwanda cha nyama cha Ruvu. Mbona hakiji? Naposikia sijui Mvomero pale Morogoro kuna wale wawekezaji wanataka kuweka kiwanda cha nyama. Shukuru. Kiwanda kama iliyokuwa Tanganyika Packers. Na wewe labda ulikuwa mtoto mdogo, lakini sisi wakati ule unafungua kanyama kamepikwa vizuri, kiweka kwenye mkate ni katamu, kametengenezwa hapa hapa Tanzania. Tutafute soko, ng'ombe hawa wakimaliza kuchunga vizuri waende wapi? Njia yao waende sokoni na kwenye kiwanda. Hiyo ndio mojawapo. Njia ya pili, bado tuna changamoto ya ardhi. Matumizi yetu ya ardhi hatukiria mpaka kesho kutwa. Huwezi ukafuta matumizi ya ardhi ya ng'ombe. Tutalima na ng'ombe lazima wapate majani.
Enoch Bugane, Mheshimiwa John Cheyo ni Msukuma. Ona alivyoielezea nyama kimkakati, anavyoisifu nyama. Kwa hiyo anasema kila mvuta kamba huvutia kwake. Yeye amelilenga hili la mifugo kwa sababu anatokea kwenye jamii ya wafugaji. Mheshimiwa Cheyo, tumpishe kwanza Enoch atusomee habari za michezo, alafu tutaendelea. Mada kuu ni tathmini ya miaka miwili serikali ya awamu ya tano.